Za maisha yangu,
Jehova,
siku zote za maisha yangu, Bwana.
Natamani kunenewa nawe, tuseme
Natamani kunenewa nawe, siku zote za maisha yangu, Bwana, siku zote za maisha yangu, Bwana.
Jehova, Jehova, Tamani kunenewa nawe, Jehova,
Natamani kunenewa nawe, siku zote za maisha yangu, Bwana, siku zote za maisha yangu, Bwana.
Jehova, mwambie Natamani kurekebishwa nawe, Jehova,
Natamani kurekebishwa nawe, siku zote za maisha yangu, Bwana, siku zote za maisha yangu, Bwana.
Jehova, mwambie Natamani kurekebishwa nawe, mwambie
Natamani kurekebishwa nawe, siku zote za maisha yangu, Bwana, siku zote za maisha yangu, Bwana.
Haleluya, Jehova, Natamani kufinyangwa nawe, Jehova,
Natamani kufinyangwa nawe, siku zote za maisha yangu, Bwana, siku zote za maisha yangu, Bwana.
Haleluya, Jehova, Tamani kutembea nawe, Jehova,
Natamani kutembea nawe siku zote za maisha yangu, Bwana, siku zote za maisha yangu, Bwana.
Jehova, Mfalme Mungu, ninakutukuza, ninakuinua, mwenye nguvu, mwenye mamlaka, mwenye uweza ni wewe. Hakuna aliye kama wewe Yesu. Niko chini ya mamlaka yako Mfalme, naomba utuoshe mara tena na damu yako, takasa mawazo yetu na mioyo yetu Baba, ili tukaweze kusikia kutoka kwako Mungu wangu. Asante kwa wale ambaye waliingia siku ya leo na wale wako wakati huu. Asante kwa wale ambaye pia wako tuned kwa mitandao, na kushukuru Baba wa mbinguni, na kushukuru hata kwa sababu ya neno la leo. Asante kwa kutuleta katika nyumba yako Mfalme. Asante kwa mkate ulio hai Jehova, na kuinua Yesu na kutukuza Baba.
Baba wa mbinguni, ninakushukuru Mungu wangu kwa yale utatenda leo. Uinuliwe Baba wa mbinguni. Naomba Roho Mtakatifu wa Mungu anene nasi na pia anene nami. Naomba mafuta mapya ya wakati huu. Roho Mtakatifu, nena nasi, nena na mioyo yetu, nena na maisha yetu, fikia kila mmoja wetu na njia kipekee, convict kila mmoja wetu. Roho Mtakatifu wa Mungu, tufunulie yaliyo sirini. Roho Mtakatifu wa Mungu, tufunze mengi yaliyo sirini, tusaidie kukubali na kukaa kulingana na maandiko na kutenda maandiko. Mfalme mkuu, na kualika wakati huu na nafungua anga ya wakati huu, najifunika na damu yako na twajifunika sisi sote na damu yako. Tusaidie kuelewa na kukaa kulingana na maandiko na kutulia mbele yako Mfalme mkuu, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo kanisa tuseme amen. Naomba tuketi. Niko na furaha nikinena neno la siku ya leo. Niko na furaha na nimeokoka na nimelindwa na Kristo tangu tuachane na wengine siku ya Sunday. Kristo amekuwa mwema kwangu, nimekuwa na amani wiki mzima. Jehova amenitendea makuu makuu, hata siwezi nikaelezea yote, maana amenitendea mema, na zaidi ya yote ni kwamba ningali ninaendelea na hii safari ya mji wa mbinguni. Tungali kwa title yetu, nilikuwa ni change our title, lakini last Sunday wakati nilihubiri about unforgiveness spirit, usiku huo Jehova akanena nami, ni mtu mmoja tu, na sitamtaja, ako tu hapa karibu na mimi, ni mtu mmoja peke yake mwenye alikumbukwa na Jehova, mwenye alisema ndio na ukuta ikapomoka. So mimi nikaona na nikasikia tena bado kuna wengi sana wa bado hawajakubali hii neno, na kwa hivyo hata siku ya leo tutaendelea na hindrances of knowing and doing the will of God, na yenye tunaangalia ikiwa ni hindrances, hindrance ni unforgiveness, kwaga kurekanira, kwaga kurekanira. Iyo ndio ni undu ucio niguo muno munene tuhingagiriria kumenya na gwika wendi wa Ngai. Ucio ni undu umwe, kwaga kurekanira. Kwa hivyo siku ya leo tutaona maandiko yenye wengi wetu wanaifahamu, iko katika 2 Corinthians 2:5 to 11. Akorintho wa keri 2:5 nginya 11, Revelations 12 verse 10, Job, ikiwa tutapata nafasi basi tutaingia kwa Job, ikiwa tutapata nafasi Job 1:8 to 11, na ya mwisho ikiwa tutapata nafasi tutasoma Job 42:1 to 17. Ninawakaribisha nyinyi nyote msikie mkiwa huru. Sitaweza kurudia mambo ya Sunday sana, lakini nitapitia juu ni continuation. Niseme ya kwamba tuliweza kuona ya kwamba unforgiveness is a sin that causes bitterness in your life. Kwaga kurekanira ni mehia maria maretaga ruo rwa ngoro muturire-ini. Unforgiveness is a sin that causes bitterness in your life. Tuliweza kuona mara tena, tuliweza kuona, sisi sote tuliweza kuona ya kwamba hiyo jambo ya kukosa kusameana, ukikosa kusameana leo ni kama vile tunajenga ukuta. Nimeona microphone sitaweza kufika kwa ukuta. Ni kama vile tunajenga ukuta, tuseme ni ukuta huwa wa kanisa. Tunaanza na jiwe ya kwanza. Ni kumaanisha ya kwamba ukikosa kunisamehe leo, kuna jiwe that you have laid, ama kuna jiwe umejenga. Kesho ukikosa kunisamehe, kama vile wale ambaye tumejenga, tunajua ya kwamba hata fundi mwenyewe hawezi akajenga ukuta wote at the same, in one day. Mafundi wengi wanaenda laini tatu ama nne, ni the same. Kwa hivyo ukikosa kusamehe pastor leo ama Ruben, unajenga ya kwanza. Next week mwingine naye sio lazima awe yeye, mwingine naye akutendee jambo ukose kumsamehe, umweke, that is umweke ndani ya moyo, unaenda kwa laini nyingine, unaenda hivyo, unaenda hivyo mpaka sasa hao wote yenye unaweka ukuta. Ukuta yenye ninasema ni kwamba ukitengeneza ukuta mwenye sasa mko na grudge na yeye, ama mwenye anakufanya usikie uchungu na uko ndani, one, shinda ni kwamba Hautawahi weza kumuona tena, utamsahau. What if wewe ni mtoto wako? Aha. Utamsahau, utamsahau, hautamuona, utamtoa kwa mawazo, utamtoa kwa moyo. Kwa hivyo ikiwa uko na mambo yako yenye unapanga kuhusu wale ambayo wako karibu na wewe, huyo unamweka kando. Nasema ni kama vile, na tulisikia siku ya Sunday, ni kama vile tunatengeneza ukuta. Kwa hivyo kuweka hiyo grudge, bitterness in you, ukose kusameana, ni kama vile tu tunajenga ukuta, unaenda, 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 unaenda mpaka inafika to the level ya kwamba wewe mwenyewe sasa huwezi ukaona ule mwingine, hutaki hata kumuona. Na ikiwa mimi nitaweka grudges kwa Mase, Miriam ama Ruben, one of them tuseme, kwa budget zangu, mimi nikibudget sasa, nikiweka kwa Mase, ninasikia kwamba Mase ananiumiza sana. Nikibudget kwa watoto wangu, ninamweka kando. Maana ni nini? Kuna ukuta. Nilitengeneza ukuta kati yangu na yeye. Nimetumia Masi. Nimetengeneza ukuta kati yangu na yeye. Sasa rudisha kioo kwako na tunaangalia shida yenye tunakuwa nayo tukikosa kusameana. What if sasa Mungu wetu naye akiwa juu mbinguni anaona ukuta, unajitengenezea ukuta katikati yako na Mungu. Yeye akiachilia baraka anakosa kukuona. Na ndio maana umeona na tumeona ya kwamba kuna watu wengi sana tumeishi kwa Yesu miaka mingi, tunafanya mambo yote yenye watu wa Mungu wanafanya, lakini tuko na limitations. Kuna mahali hatuwezi tukapita. Ni sisi tulijitengenezea ukuta, na ndio shida kubwa yenye tuko nayo. Na ndio maana unaona wengi wetu wanakosa usingizi usiku. Wengi wetu wakiamuka they are very tired, manogete fio. Wengi wetu ndio maona unaona ya kwamba wakiweka mipango ya kando. Juu ni ya nini? Ya bitterness in them. Wengi wetu ndio unaona ya kwamba wanakuwa na divorce. Wengi wetu wanashindwa na kuendelea, wengine wanauana, wengine they fight each other. Ni nini hiyo inafanya hivyo? Ni bitterness yenye iliyo ndani yako. Ni hiyo jambo yenye uliweka ndani yako yenye ulishindwa na kutoa. Kutoa ndiyo kusameana. Kwa hivyo siku ya leo usisahau ya kwamba tunaenda kwa maandiko tuangalie mifano ya that unforgiveness spirit na vile Jehova angependa tujue na tutende siku ya leo. Kwa hivyo tutaenda moja kwa moja tusome na Paulo, na ninajua Kristo atatutendea mema. 2 Corinthians 2:5 to 11. 2 Corinthians 2, chapter 2, 2 Corinthians chapter 2, 5 to 11. Twende pale na nitasoma na hii Kikuyu yetu ile rahisi rahisi ya Good News. Miriam nisomee na Kiswahili. Tunaangalia naye Paulo anaambia kanisa la Korintho anje kuhusu hii jambo ya forgiveness na mapenzi ya Mungu ndio nini kwetu.
Kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa pili mstari wa 5 hadi 11. Lakini iwapo mtu amehuzunisha, hakunihuzunisha mimi tu, bali kwa sehemu, nisije nikalemea mno, amewahuzunisha ninyi wote. Yamtosha mtu wa namna hii adhabu ile aliyopewa na walio wengi. Hata kinyume cha hayo, ni afadhali msamehe na kumfariji mtu kama huyo, asije akamezwa katika huzuni yake ipitayo kiasi. Kwa hivyo nawasihi kumthibitisha upendo wenu. Maana naliandika kwa sababu hii pia, ili nipate bayana kwenu kwamba mmekuwa wenye kutii katika mambo yote. Lakini kama mkimsamehe mtu neno lolote, nami nimemsamehe. Kwa maana mimi nami ikiwa nimemsamehe mtu neno lolote, nimemsamehe kwa ajili yenu mbele za Kristo. Shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikira zake.
Tusomee kiti na hiyo Biblia, nimeona hii haita.
Akorintho wa kerĩ 2:5 kinya 11.
Na rĩrĩ, hangĩkorwo nĩ harĩ mũndũ ũiguithĩtie kĩeha-rĩ, to niĩ aiguithĩtie, no nĩ inyuothe aiguithĩtie kĩeha. Kana hihi njuge nĩ amwe anyu aiguithĩtie. Mũndũ ũcio-rĩ, ũndũ ũrĩa ekĩtwo nĩ andũ arĩa aingĩ anyu nĩũmũiganĩte. Tondũ ũcio nĩ kaba mũkĩmuohere na mũmũhorerie, nĩgetha ndakae kũmerio nĩ kĩeha gĩkĩrũkĩte. Nĩ ũndũ ũcio ndakĩmũthaitha mũmũmenyithie wega ũrĩa mũmwendete. Amu-rĩ, gĩtũmi kĩngĩ gĩa kwandĩka marũa macio nĩ atĩ ndĩmũgerie, menye kana mũrĩ athĩku maũndũ-inĩ mothe. Mũndũ ũrĩa inyuĩ mũngĩohera ũndũ, o na niĩ nĩndamuohera. Amu niĩ hakwa-rĩ, ũndũ ũrĩa njoheire mũndũ, ndĩmuoheire ũndũ ũcio nĩ ũndũ wanyu ndĩ mbere ya Kristo, nĩgetha tũtikahĩtwo nĩ Shaitani one ũndũ wa gũtũhoota naguo, amu maũndũ marĩa athugundaga tũtirigagwo nĩmo.
Ushikilie verse 11 juu tutakaa tukirudia. Nilikuwa nimeandika somewhere. Wakati nilikuwa primary school, nilikuwa nimeokoka, nilikuwa kutoka standard 4. So all the way mpaka standard 7 kwa kanisa yenye nilikuwa yenye sitaitaja. Nilikuwa ninaona mtu akitenda dhambi anaanausiwa na anafukuzwa kanisa na anaruhusiwa shetani. Na ni maandiko. Si mbaya, ni maandiko. Nilikuwa ninaona hivyo. Unasikia Kikuyu akiambiwa ni twamuikiria ngoma, twamuikiria ngoma. Huyo mtu akitenda dhambi, dhambi yote, kuna dhambi zingine za kuongea na zingine hapana. Huyo mtu anaruhusiwa shetani awe tortured. Sasa Paul alikuwa na address that issue sasa. Kwa kanisa la Corinthians pia walikuwa nafuatilia haya maandiko na walikuwa nafuatilia kama venye mimi nilikuwa wakati ule ama nilijua wakati ule nilikuwa mdogo, na ni vyema na sio mbaya, maana kanisa ilikuwa na discipline. So wakati mtu alikuwa anaruhusiwa shetani, Paulo alikuwa anasema ya kwamba mkiruhusia mtu shetani, labda ni kwa sababu amenioppose, ana oppose my doctrine, anaongea kinyume na mitume, anaongea kinyume na kanisa, anaongea kinyume na kenye kinafanywa kanisani, mambo yote ile, labda ni kwa sababu ya usherati, tuseme yote ile sasa itawafanya hao wazee ama watu wa kanisa wamfukuze. Huyu mtu akienda, si kwamba anafukuzwa kabisa, anapewa time ajirudie. Kwa hivyo Paulo naye akasema ya kwamba huyu mtu akienda, tuseme ni miezi 6, miezi 5, miezi 3, hatujui unachukua, mimi sijui unachukua muda gani ya kujirudia, ni wewe unajijua. Huyu mtu akienda ajirudie kama the prodigal son, akirudi, basi Paulo alikuwa sasa anawaambia akirudi huyu mtu anapokelewa, huyu mtu anasamehewa, akirudi aombe msamaha, huyu mtu anapokelewa, huyu mtu anasamehewa. Lakini wasipofanya hivyo, verse 11, twende kiti na nimependezwa na hiyo Kikuyu. Wasipofanya hivyo ni nini kitatendeka?
Nĩgetha tũtikahĩtwo nĩ Shaitani one ũndũ wa gũtũhoota naguo, amu maũndũ marĩa athugundaga tũtirigagwo nĩmo.
Sisi sote tunajua kazi ya shetani. Sisi sote tunajua kazi yake, na moja na Kikuyu ni ya gutucuka kwa ithe witũ. Hiyo ndio kazi moja ya kwamba kila mara anaturipoti, kila mara anaturipoti. So tukiwa kama kanisa sasa, tukifukuza mtu na tumrushie shetani, ama wewe mwenyewe ukikosana na mtu na labda mwachane kabisa, basi ukikosana na yeye ajirudie, huyu mtu ajirudie, either ni your sister, your brother, a friend, your mother, your father, your husband, your wife, whoever, your boss, ama mwenye mnafanya kazi na yeye. Huyo mtu sasa mmeachana na yeye na umeanza kuwa na bitterness, na hakika alikutendea mabaya. Mkiachana na yeye na kuwe na hiyo ukuta sasa, huyo mtu akienda zake na mkae kwa muda ajirudie, aje aseme masi, Mimi niliona nilikutendea mabaya, nisamehe. Unastahili kumsamehe. Natumia message wako karibu na mimi, si kwamba ati Masi asamehi, kwanza anakuanga na roho nzuri kama yangu. Unastahili kumsamehe. Lakini usipomsamehe, kanisa la Kristo tusipokuwa na hilo ya kusamehana, the bad result yake ni kwamba shetani anakuwa nafasi, anaona mwanya. Anaona mwanya. Na ukiweka hiyo jambo ukose kusamehe watu, tulianza kusikia kwamba one, unajiwekea ukuta wewe kati yako na huyo mtu, tena kati yako na Mungu. Ya mwisho ni kwamba shetani sasa anapata na mwanya. Ni kama tu hasira ile tunasoma katika Ephesians 4. Unafungulia shetani na mwanya. Maana ni kwa nini? Tunasikia Biblia ikituambia nini? Twende kwa Revelation 12:10. To support ourselves ya kwamba twikaga uguo niguo tutikahotwo ni saitani, amu nĩ tũĩ mipango yake. Mipango ya shetani, mipango ya shetani, tunafanya hivyo, tunasameheana ili tusishindwe na shetani ama tusihukumiwe na shetani, maana tunajua mipango yake. Wengi wetu tumejua mipango yake ni kwamba anakaa akiangalia kwenye kuko na makosa, umefanya nini, ili aende aripoti kwa Baba, si kwa mwingine, ni kwa Jehova mwenyewe. Wakienda mikutano, akiulizwa anaulizwa shetani ulikuwa wapi? Tutafika pale. Wacha tuende kwa Revelation tuone kama venye ninasema ni ukweli. Revelation 12:10. Revelation 12:10. Kuguũrĩrio, ibuku rĩa Kũguũrĩrio Ufunuo 12:10. Sijui kama tunajua shetani anakaa akiangalia nini kwenye kuna mwanya wa dhambi. Tulianza kusikia unforgiveness is a sin that causes bitterness in your life. Maana ni dhambi sasa, shetani anakaa akiangalia kenye umeweka ndani yako, anakaa akiangalia kama kuna kitu anaweza kupeleka kwa Baba, kuna kitu anaweza kukustaki nayo. Wewe ambaye umepepa dada yako unaambiwa hivyo. Wewe ambaye umenibeba, nimekubeba, na mimi hata mimi pastor ninaambiwa hivyo. Basi tuende moja kwa moja kwa Revelations 12:10, tusomewe tusikie.
Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashitakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku.
Tusomewe kit. Hata ukisoma pale tu uria ni nani ametupwa chini, Ngai nionanitie hinya wake na uthamaki wake, ona akonania uhoti wa Mesia wake uria. Tuendelee.
10. Na nĩ ndaiguire mũgambo mũnene igũrũ ũkiuga atĩrĩ, rĩu nĩ gũkinyu kĩhonokanio na ũhoti na ũthamaki wa Ngai witũ, o naguo wathani wa Kristo wake. Amu-rĩ, mũcuki wa ariũ a Ithe witũ nĩarĩkĩtie kũharũrũkio, ũrĩa ũtũire amacukaga harĩ Ngai witũ mũthenya na ũtukũ.
Uria
Ũtũire amacukaga harĩ Ngai Ithe witũ mũthenya na ũtukũ.
muthenya ona utuku. Kwa hivyo tunaona kwa Revelation sasa, hayo ni maono ya Yohana, naye akaona nini? Ya kwamba shetani ameteremshwa chini, na tunaona kazi yake kubwa ni kufanya nini? Asia. Tusimame, naomba tusimame. We ni mapema sana, dakika 15 unaanza kuniombea. Aha. Kazi yake ndiyo gani Kiswahili? Miriam, Kiswahili inasema ni kazi yake ndiyo gani? Tusomee hapo tukiwa tumesimama. Hata kuna saa hii usisimame ikiwa uko na mtoto, ukiwa na shida tafadhali keti. Wewe nimekupa ruhusa. Kuna watu saa hii wamestakiwa. Hata wanadosi mhubiri akihubiri. Hebu angalia wale wako kule kwa Pastor Wangari. Wanalala wakati wa neno. Ehe. Kiswahili?
Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshitaki wa ndugu zetu, yeye awashitakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku.
Ndio, ako chini.
Ako nazi. Anafanya nini na Kikuyu? Kate? Anatustaki, anastaki akina nani? Ni akina nani?
Ũrĩa ũtũire acukaga harĩ Ngai witũ mũthenya ona ũtukũ.
Anastaki akina nani?
Christians.
Uria urugamaga mbere ya Ngai witũ agacuka ariũ na arĩ a ithe witũ ũtukũ na mũthenya. Tuketi. Chunga usitakiwe saa hii tu tukiendelea na kuhubiri. Kwa hivyo shetani ako huku chini, tujue hivyo. Wakati mimi pastor ninakosa kukusamehe, ananistaki. Wakati mimi nimekosa kusamehe Ruben, shetani mwenyewe akienda mbele za Mungu juu anaenda. Akiulizwa Pastor Wangari ako anje, anasema wachana na huyu, hata ukiona akihubiri amebeba Ruben wiki mzima. Ananistaki mbele za Mungu. Ni nini inatokea? Kenye anataka kusema sasa, nipe ruhusa niende nikamuguze, nipe ruhusa nifanye hiki na kile kingine. Anatustaki. Usisahau tafadhali, kutoka siku ya leo, usimpe shetani nafasi, usimpe mwanya, maana kukosa kusemeana ni dhambi yenye inafanya mtu awe na uchungu wa moyo. Ukipata uchungu wa moyo, kumbuka basi neema ya Mungu inaenda, neema ya Mungu inaondoka. Kwa hivyo hivyo ndivyo tunafunzwa siku ya leo. Ukikosa kusemeana, ningependa tujue, na nilikuwa ninaimba kitambo ya kwamba niliandika na somewhere na Kikuyu, itũra rĩrĩa tũtũire twĩrĩgĩrĩire, menyai nĩ itũra itheru rĩtigatonywo nĩ mũndũ ũtitikĩte mĩrigo. Itũra rĩrĩa tũtũire twĩrĩgĩrĩire, menyai nĩ itũra itheru rĩtigatonywo nĩ mũndũ ũtitikĩte mĩrigo. Wona wakua mehia ũkahata, ũkahata mũrango-inĩ ũkahata, ndũgatonya itũra rĩu nĩ ũkahata. Wona wakua njukũ ai mũrango-inĩ ũkahata, ndũgatonya itũra rĩu nĩ ũkahata. Wona wakua mehia ũkahata, ũkahata mũrango-inĩ ũkahata, ndũgatonya itũra rĩu nĩ ũkahata. Itũra rĩrĩa tũtũire twĩrĩgĩrĩire, menyai nĩ itũra itheru rĩtigatonywo nĩ mũndũ ũtitikĩte ũrĩa ũngĩ. Itũra rĩrĩa tũtũire twĩrĩgĩrĩire, menyai nĩ itũra itheru rĩtigatonywo nĩ mũndũ ũtitikĩte ũrĩa ũngĩ. Wona wakua mũndũ kahata,
Kahata Ngai-inĩ.
Ai ndũgatonya itũra rĩu nĩ ũka. Wona wakua pasta ũkahata, kahata mũrango-inĩ ũkahata, ndũgatonya itũra rĩu nĩ ũkahata.
Ũkahata Ngai-inĩ ũkahata rĩu ũkahata.
Kila mara nikihubiri mambo ya unforgiveness na demonstrate na Ruben, hata saa hii nataka akunje na Jimmy, Jimmy kimbia. Ninataka nionyeshe sasa, ikiwa wewe unafanya kazi yoyote ile, ikiwa wewe uko kwa ministry, ikiwa uko nyumbani, ukiwa mahali popote pale, na umepepa mtu, kubeba mtu na uwezi ukamsamehe. Sasa ikiwa umepepa mtu na uwezi ukamsamehe, tuone kenye kitatendeka na Ruben saa hii. Kuna wakati Ruben alitoka college hivyo na shule, alikuwa anatuimbisha wimbo wa Kikuyu, na sijui kama Ruben ni kubeba ulibeba sana juu simsikii akiimba, lakini alikuwa naimba huu wimbo, Ngai wakwa, Ngai wakwa e, oye Ngai wakwa, Ngai wakwa e. Ningetaka Ruben unipatie hiyo microphone. Ruben, Ndiye huyu ni mwimbaji, anatoa kanda zake kama mimi. Yeye ni wa ministry ya music. Na Ruben amefika mahali amebeba Jimmy. Sasa Ruben akiwa amebeba Jimmy hivi, kwani Jimmy ana viatu? Ulimbeba mpaka akatoa viatu? Sasa niliona akibeba mtu mkubwa kumuliko ataweza kufanya kenye ninataka. Sasa Ruben, kuja hapa Ruben ili tuweze kuonekana vizuri. Na nina demonstrate naye hivyo. Kuna mahali ni demonstrate na yeye, nikimaliza ibada tulikosana na hao watu, walisema kwa nini ulikuwa unanihubiri pastor? So wewe njione hapa. Wewe ndiye Ruben sasa. Na hiyo ndiyo jambo ama mtu mwenye umepepa. Sasa Ruben yako kwa ministry ya music. Na ninataka sasa sisi sote sasa tuongozwe na Ruben, tusimame tafadhali. Tuongozwe na Ruben akirukaruka, atatuongoza akirukaruka mpaka tunaenda chini chini kwa chini chini. Tutaenda na wewe chini kwa chini. Aide tu molirio nao makiuga e anake molirio
Nĩmamwendete. Ĩmwenda Jesu nao makiuga nĩmamwendete.
nao makiuga chini kwa chini kabisa.
Chini kwa chini.
Wewe unaendelea na kujishikilia, kwani wewe hujaachiliwa? Hujaachiliwa? Sawa. Ruben ameniambia mfuto itararuka. Kwa hivyo tukibeba watu hata mifuto inafanya nini? Nguo zinaisha. Aya aya nake moririo nimenda Jesu nao makiuga atugose Jesu.
Mwenda Jesu nao makiuga nĩmamwendete.
Gosa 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 gosa. Wewe ruka ruka.
Tũgoce Jesu.
Wacha amweke chini sasa tuone. Anake molirio onao makiuga emagetiga mothe
Ĩmwenda Jesu nao makiuga nĩmamwendete. Agĩtiga mothe
aimetiga mothe marogere nje aturugere Jesu
tũrogera Jesu
aiturugere Jesu ri wapi shangwe na vigelegele Ngai wakwa Ngai wakwa e.
ĩniĩ Ngai wakwa wa magegania.
Nĩguo ũrĩa matitikĩte andũ gũkũ nĩ mũnogire nĩ gũtitika andũ maige inde waweke chini, weka watu chini.
Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wa
Ai wewe Ruben, wewe jiendelea, tujeweka mtu tuendelee. Ngai wakwa Ngai wakwa e.
Ngai wakwa wa magegania.
Nitawaona tu enie Ngai wakwa Ngai wakwa e.
Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wa magegania.
Aiturogera ngorogera Jesu nawe wa ai ai ngoro ngorogera eni wewa mange.
Ngorogera wa magegania. Ngorogera, ngorogera wa magegania.
Waambie waweke watu chini.
Wekeni watu chini.
Nikio gikeno kiagaga aiye na nĩ wanjĩkire wega. Uliona Pastor Munene venye aliimbisha vizuri leo, ungeona watu wamesimama hivi. Okay, tuseme wale ambao walitoka shule wajui Kikuyu na hao wengine shule. Hata ikiwa mtu hajui Kikuyu, ikiwa hauna mizigo, mimi siwesanangi na kuweka mizigo, naiweka chini. Ukifikiri utani overload, mimi naendelea na kusonga. Unajua ukiendelea na kuweka mizigo unazeeka mapema.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Watu waweke mizigo chini.
Amen.
Weka mwenye umebeba chini. Jina la Yesu lipewe sifa. Uliona wakati alikuwa amebeba Jimmy, hakuweza nini hata akasema nguo itararu? Kwani ya, chini kwa chini.
Chini kwa chini, chini kwa chini, tulie Bwana.
Chini kwa chini. Juu kwa juu.
Juu kwa juu, juu kwa juu, mwimbie Bwana.
Juu, juu kwa juu. Upande upande.
Pande upande, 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 mwimbie Bwana.
Ay, ay, upande upande. Unaona mtu hata akiimba kona amani. Tutawaangalia kutoka Sunday.
Amen.
Tupigie Ruben makofi.
Ikiwa ulikuwa pale tafadhali na umejiona, tuketi, tuketi. Usi umejiona. Sasa wachana na Ruben, peleka kioo kwako. Umepepa nani? Ndugatonya itura riu ni ukahata. Kahata. Unajua kwa diary yangu pia nilituma Ruben alinunulia Thika, imeandikwa hivi hapa chini. I have learned from experience that the greater part of our happiness or misery depend on our disposition and not on our circumstances. Kitu acha atutaulire. Ni diary, si mimi tafadhali, ni quotation. Niliona tu kitu kimeandikwa na nikaona, kumbe hata iko kwa that page. Kwa hivyo ni yetu leo. I have learned from experience that the great part of our happiness
Nĩ ndĩrutĩte kumanagia na ũrĩa menyete atĩ gĩkeno gitũ kĩrĩa kĩingĩ
or misery
kana kĩeha gitũ kĩrĩa kĩingĩ
depends on our dispositions and not on our circumstances.
Kiumanaga na ũrĩa ithuĩ tũikarĩte no ti maũndũ marĩa twĩ namo.
Unajua sasa wewe na mimi, hata mimi the experience kidogo yenye niko nayo, furaha yenye uko nayo wewe ama shida ama uchungu wa moyo inatoka wapi? Na kile kiko ndani, kile kinaingia ndani, kile kimekaa ndani. Wapi? Kwa moyo, kwa mawazo, na sio kile kiko na huku nje. Na tukiondoe leo, tukiondoe leo. Na ninasimama kwa Matthew 15:13, mbegu yenye haijapandwa na Baba ing'olewe, ing'olewe leo, ing'olewe leo. Na nasema ya kwamba nikio gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩ wanjĩkire wega.
Wanyonia maoya.
Ninataka turudishe furaha, turudishe amani, turudishe unity katikati ya ndugu na dada. Jina la Yesu lipewe sifa. Labda uko hapa na tukiuma ugu kwi mundu utangiariria, kwi mundu utangigeithia, kwi mundu utangiteithia na kiria wi nakio. Jehova na umempatia shetani nafasi ya kukufanya nini? Ui, andu aria macukitwo matikiri aingi. Matiki, unaenda mbele za Mungu unafunga kama mimi, unafasti kama mimi, lakini mastaka ndiyo mingi. Fulani siku fulani ukabeba mase, siku fulani ukabeba fulani. Tunaendelea hivyo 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 mpaka anaambiwa mimi nipatie ruhusa nimuguze, anaguzwa. Ikiwa umekaa kwa muda mrefu na umebeba mtu, siku ya leo unaambiwa muachilie. Mwachilie. Unajua kuna wakati wingu inateremka hapa. Wingu. Jehova alinena nami last Sunday usiku ya kwamba akanionyesha kwa hii mlango mahali tulikuwa tunaweka hapa, hii mlango yenye iko karibu na Jimmy upande huo hapo, hii juu inafunguka mara mbili hivi. Nikaona mvua inanyesha upande wa nje na ndani, hapo tu kidogo, mvua nyingi inanyesha. Nikafikiri ni mvua ya baraka, nikaambiwa hapana, ni mvua ya uponyaji. Ndivyo niliambiwa. Na alafu nikaona nikiwa na dawa, dawa nyingi za aina nyingi. Hizo dawa nilikuwa ninapea Destiny, ndiye alikuwa wa kwanza, na lika hiyo ya Destiny. So nilikuwa namuita Destiny, kuja ukunywe. Mimi nikapata ufunuo, nikaambiwa ya kwamba kutoka leo Jehova atakuwa anateremsha healing yake. Ta imagine ukiwa na ukuta. Ikiwa uko na accusation, Jehova ameteremsha healing. Healing sio lazima ati uwe mgonjwa mwili huu. Unaweza ikawa ni mawazo, ikawa ni pesa, ikawa ni familia, ikawa. Sasa Jehova ameteremsha na iko pale na itakuwa ni permanent. Imagine utakuwa unatoka hapa na unaenda hospitali. Sisemi kuenda hospitali ni mbaya, hata mimi huwa ninaenda. Lakini inapeanwa ni kwa imani, ni wale ambayo wamekuwa kiroho waamini. Kama saa hii ninahubiri, wale ambaye ni wagonjwa tonsils wapokee uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Wale ambaye watakuwa na kunywa dawa kuombewa hapa ni wale young young. Arĩa matarĩ marakũra kiroho, acio nĩo etĩkĩrie. Sisemi usikuje nikuombee, niko ready even after the service, lakini ningeomba tukue, tukule, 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 tweherie grudges. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya. Tweherie grudges. Ondoa kenye umebakisha leo.
Nione kama nitaweza kuendelea na the other topic. Jina la Yesu lipewe sifa. Tumeona ya kwamba shetani kazi yake ni kutu accuse, kutustaki kwa Baba. Fulani unamuona hata akiomba. Unaona venye anatoa tithe. Anatoa lakini amebeba. Hiyo isikubalike. Niruhusu niguse tu mali yake. Niruhusu niguse familia yake. Maana kuna jambo ya kujisupport. Tuende moja kwa moja kwa Job. Juu nimeona niko na time. Job 1. I am supporting myself again. Shetani san ni anatustaki kwa Baba. Job. Ayubu. Rĩu twĩ thĩinĩ wa Ayubu kuone tuone kana nĩguo. Ayubu hakuwa na shida yoyote, lakini tuko pale sasa kwa kustakiwa. Ayubu hakuwa na shida yoyote, lakini tuko pale tuone kama anatustaki. Na ujiweke pale. Tukisoma Ayubu unaweka jina lako hapo. Ayubu, Job 1. Ayubu 1. Hiyo imeenda through, nimesikia iko sawa. Hiyo imeingia. Basi uchunge ustakiwe. Saitani niwe prefect gũkũ gwĩkaraga akiugaga ng'ani areka, ng'ani areka. Si ndio amefanyiwa kuwa prefect. Anakaa anaroam kila mahali, anazunguka kila mahali. Muthenya ũmwe ciũmbe cia igũrũ nĩ cia ndiko verse 6. Ciũmbe cia igũrũ nĩ ciathire mbere ya Mwathani, nake Caitani agĩtwara nacio. Mwathani akiũria Caitani atĩrĩ, uma kũ? Na agicokeria Mwathani atĩrĩ, nyuma gũcangacanga na kũũrũra thĩ. Mwathani akiũria Caitani atĩrĩ, nĩ wona ndungata yakwa ĩrĩa ĩtagwo Ayubu? Gũtirĩ mũndũ ũmũtukĩtie kũu thĩ guothe, nĩ mũndũ ũtarĩ ũcuke na mũthingu, nĩahete gĩtĩo na nĩathengagĩrĩra ũũru. Nake Caitani agĩcokeria Mwathani atĩrĩ, Ayubu akũheaga gĩtĩo o ũreciria Ayubu akũheaga gĩtĩo ũguo tũhũ? Niko pale sasa. Ona wakiongea na Mungu. Yeye, the sons of God, the angels wakienda mbele za Mungu, hata shetani mwenyewe anakuwa pale. Anaingia na ripoti za wateule, za watu wa Mungu. Wewe na mimi. Na anaulizwa hata yeye, umeona Pastor Wangari aje? Ulikuwa wapi shetani? Leo niliingia Mwea, kanisa la Mwea. Pastor Wangari alikuwa aje? Hata akihubiri alikuwa amebeba Ruben. Mimi sitaki kutumia mtu. Wacha niwe najitumia tu. Na wewe unajiweka pale. Sasa alistaki Ayubu na njia yenye hata wewe unaona hakika shetani is not fair. Mimi naona sometimes shetani is not fair. Ayubu anaambiwa upande ule mwingine Mungu ako na rekodi yake. Shetani naye wakati alikuwa kule aliangalia, akaangalia. Tukisema upande wa uprightness, Ayubu no. Upande wa kutii Mungu no. Kuiga maoru, hiyo no. Lakini kuna jambo ya kwamba umempe protection. Kumbe hiyo ni shida kwa shetani. Umempe mali, watoto wake wako sawa. Mazuri sasa. Kumbe anastaki yote. Akasema ya kwamba nimemuona. Na Ayubu akiheo ati Ayubu akeragwo nĩ Ngai atĩ nĩamũhete gĩtĩo. Githĩ ndũmũgitĩrĩte na mĩena yothe ona ũkagitĩra mũciĩ wake na indo ciake ciothe. Nĩ ũrathimĩte mawĩra make ona ũkaingĩhia mahiũ make makaiyũra bũrũri. No rĩrĩ, ta tambarũkia guoko ũhutie kĩrĩa gĩothe arĩ nakĩo, na nĩegũkũruma o hau maitho-inĩ maku. Nake Mwathani agĩkĩra Caitani atĩrĩ, ũguo woiga nĩ wega, kĩrĩa gĩothe arĩ nakĩo kĩrĩ moko-inĩ maku, no we mwene rĩ ndũkamũhutie. Koguo Caitani agĩthiĩ agĩthenga mbere ya Mwathani, agĩka atĩa? Akaanza kazi. Atakuwa na tuaccuse kila mara, hata ikiwa ni kitu kenye uko nayo kizuri anakipeana mbele za Bwana, anatafuta tu kanjia kandogo tu, anatafuta njia ndogo. Basi tunaona ya kwamba alienda akaguza watoto, akaguza mali yote, wanyama wote, ikawa hivyo mpaka ikafika wakati chapter 2 Ayubu mwenyewe aliguzwa mwili wake. Bibi yake alikuwa pale, bibi hakuguzwa. Nakwambia kuna watu kali, bibi hakuguzwa. Kwa nini unafikiri ni kwa nini hakuguzwa? Kuna watu wengine hata ukishinda kuwaombea hapo hawataondoka hapo. Wanatumiwa tu kufanya nini? Sindano, ni kama sindano, wanatumika hivyo. Kwa hivyo bibi hakuguzwa ili awe anamwambia mambo mabaya ya kumfanya awe na uchungu. Wakati alipata vidonda, bibi akamuuliza, ungali unajishikilia kwa Mungu hata wakati huu, mtuzi mwachane naye ukufe. Naye tunasikia Ayubu ya kwamba hakufanya lolote, hakutenda dhambi na midomo yake. Lakini ukimalizia chapter 3 utaona kuna marafiki tatu wenye walikuja kumtembelea, wenye walikuwa nakula na yeye pale mbeleni. Wakasikia habari ya Ayubu, this upright man mwenye alikuwa anaogopa Mungu, a very rich man, alikuwa amebarikiwa na Jehova. Wakasikia habari zake ya kwamba huyu Ayubu watoto wake wamekufa, ana mali sasa. Hata si hivyo tu, kila kitu yake imeenda, imeisha. Basi wakati walisikia, si walikuja kuomboleza na yeye, si kwamba alikuwa amekufa, alikuwa sasa kwa uchungu. Wakati walikuja walikaa 7 days bila kuongea. Wewe walikuwa wamepewa neema, wanaona venye anateseka, lakini hawakuongea. Lakini after 7 days, sijui kama neema ilitoka ya shetani, wakanena, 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 wakanena mpaka tunaposoma mpaka chapter 41 utasikia kwamba walitoka nje ya mapenzi ya Mungu hao marafiki. Nikiwa pale sasa nikapata ufunuo. Kumbe kuna marafiki wanatumiwa na shetani. Wanakuja ati kwamba ati hao marafiki wanakuja ati wanaomboleza na wewe, wako na huzuni, walisikia mbali yako, na wao wanafika mahali wanatumiwa na shetani. Hata wanakuforce ufanye kitu yenye ustahili kufanya. Marafiki walifanya aumie zaidi. Sasa akawa na vidonda kwa moyo. Mimi nikifika pale ninaona kuna watu wako na vidonda kwa moyo kati yetu, ni kwa ajili ya marafiki, kwa ajili ya mtu ambaye ako karibu na wewe. Wakanena mabaya, wakanena na mabaya, wakanena mabaya. Hata ikiwa alikuwa na vidonda, Mungu aliangalia wale walifanya awe na hizo vidonda. Pale mwisho kabisa tunajua wakati huu tuko nao season hii, na nafikiri ikiwa I'm not wrong iko karibu kuisha, ya kwamba tuko season ya restoration. Tuko season ya restoration na iko karibu kuisha. Tunaona pale mwisho, nao ndio chapter 42, pale mwisho kabisa. Hawa marafiki wenye walitumika kuumiza Ayubu, na uko kwa moyo maneno na maneno tu na maneno, wenye walikuwa natumika kumfanya asikie no, afadhali singesaliwa. Ni nini kilitendeka kwao? Tuende Job 42 7 to 17. Ya mwisho ndio ya mwisho. Ayubu 42 ni ba mwisho leo. Sijui kama wewe uko pale na unatumika, utajiangalia, utaona saa hii Mungu atakunenea saa hii na ataninenea saa hii, hata mimi ananinenea. Sisi sote tunanenewa na neno la Mungu. 42. Hawa marafiki waliumiza Ayubu moyo, akawa na uchungu. Wakati mwingine hakuwa anaongea, wakati mwingine anaongea na machungu. Wao walifika mahali hata wakusema mambo ya Mungu hata yenye wanjui, na wao wakaongea against God. God akakasirika. Basi tunasikia nini? Verse 7. Tusomewe sasa, tutasoma na yote. Tusomewe na Kiswahili kwanza.
Kitabu cha Ayubu mlango wa 42 mstari wa 7. Basi ikawa baada ya
Kidogo Miriam. Tunaona sasa mwisho ya hayo mambo yote yenye yalitokea. Mwisho wa kila jambo ni nini kilitokea kwa Ayubu? Ni nini alipata? Ni nini kilitendeka? Na ilianza aje? Twende 7.
Basi ikawa baada ya Bwana kumwambia Ayubu maneno haya, Bwana akamwambia huyo Elifazi Mtemani, hasira zangu zinawaka juu yako na juu ya hao rafiki zako wawili, Kwa kuwa ninyi hamkunena yaliyo sawa katika habari zangu, kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu. Basi sasa jitwalieni ng'ombe waume saba na kondoo waume saba, mjisongezee, mkamwendee mtumishi wangu Ayubu, mjisongezee sadaka ya kuteketezwa, na huyo mtumishi wangu Ayubu atawaombea nyinyi. Kwa kuwa nitamridhia yeye, nisiwatende sawasawa na upumbavu wenu. Kwani ninyi hamkunena maneno yaliyonyooka katika habari zangu, kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu. Basi Elifazi Mtemani na Bildadi Mshuhi na Sofari Mnaamathi wakaenda, wakafanya kama vile Bwana alivyowaamuru, naye Bwana akamridhia Ayubu. Kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Ndipo wakamwendea nduguze wote, waume kwa wake, nao wote waliojuana naye hapo zamani, wakala chakula pamoja naye katika nyumba yake. Nao wakamlilia na kumtuza moyo katika habari za uovu wote Bwana aliouleta juu yake. Kila mtu akampa kipande cha fedha na pete ya dhahabu kila mmoja. Basi hivyo Bwana akaubarikia huo mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo wake. Naye alikuwa na kondoo 14,000, ngamia 6,000 na jozi za ng'ombe 1,000 na punda wake 1,000. Tena alikuwa na wana waume saba na binti watatu. Akamwita huyo wa kwanza jina lake Yemima, na wa pili akamwita jina lake Kesia, na watatu akamwita jina lake Keren Hapuki. Katika nchi hiyo yote hawakuwapo wanawake waliokuwa wazuri kama hao wana wa Ayubu. Baba yao akawapa urithi kati ya ndugu zao na wana waume. Kisha baada ya mambo hayo Ayubu akaishi miaka 140, naye akawaona wanawe na wana wa wanawe hata vizazi vinne. Basi Ayubu akafa mzee sana, mwenye kujawa na siku.
Basi tuendelee na Kikuyu, Kikuyu ya Kate.
Ayubu 42 kuma 7. Na gũgĩtuĩka atĩrĩ, atĩ Jehova aarĩkia kũhe Ayubu ũhoro ũcio, we Jehova akĩĩra Elifazu ũrĩa Mũtemani atĩrĩ, nĩngwakanwo nĩ marakara nĩ ũndũ waku, na nĩ ũndũ wa
Kate, koma, naomba tusimame tusomewe tukiwa tumesimama kaidiri. Usiniombee, unaweza kuwa unaniombea saa hii wakati wa neno. Najua nimenyamaza. Twende 7 tena. Na Kikuyu.
Na gũgĩtuĩka atĩrĩ, atĩ Jehova aarĩkia kũhe Ayubu ũhoro ũcio, we Jehova akĩĩra Elifazu ũrĩa Mũtemani atĩrĩ, nĩngwakanwo nĩ marakara nĩ ũndũ waku, na nĩ ũndũ wa arata acio aku erĩ, nĩgũkorwo mũkĩaria ũhoro wakwa mũtinoiga ũndũ ũrĩa ũringaine naguo ta ndungata yakwa Ayubu. Tondũ ũcio rĩu no kĩoei ndegwa mũgwanja na ndũrũme mũgwanja, mũthiĩ harĩ ndungata yakwa Ayubu, mũkerutĩre ihaki rĩa gũcinwo, nayo ndungata yakwa Ayubu nĩĩkũmũhoera, amu we nĩngũmwĩtĩkĩra, inyuĩ ngĩtige kũmwĩka kũringana na gũkĩĩga kwanyu. Nĩgũkorwo mũkĩaria ũhoro wakwa mũtinaiga ũndũ ũrĩa ũringaine naguo ta ndungata yakwa Ayubu. Tondũ ũcio Elifazu ũrĩa Mũtemani, na Bilidadi ũrĩa Mũshuhi, na Zofaru ũrĩa Mũnaamathi magĩthiĩ magĩka ũguo Jehova aamathire. Nake Jehova agĩgĩtĩkĩra Ayubu. Na hĩndĩ ĩyo aahoeire arata ake, Jehova akĩgarũrania ũhoro wa Ayubu, o ũguo aikaire agwetwo nĩ thĩna. Jehova agĩkĩhe Ayubu indo maita merĩ ma iria aarĩ nacio mbere. Hĩndĩ ĩyo ariũ a nyina othe, na aarĩ a nyina othe, o na andũ othe arĩa maarĩ thiritũ yake mbere, magĩũka kũrĩ we, makĩrĩanĩra irio nake gwake nyũmba. Magĩkĩmũrĩrĩra Makĩmũthathayaga tondũ wa ũũru wothe ũrĩa Jehova aamũtũmĩire. Ningĩ makĩmũhe o mũndũ gatuĩku ka betha na mũndũ gĩcũhĩ gĩa thahabu. Nake Jehova agĩkĩrathimĩra Ayubu ihinda rĩake rĩa mũrigĩrĩrio gũkĩra rĩa kĩambĩrĩria. Akĩgĩa na ng'ondu 14,000 na ngamĩra 6,000 na ndegwa cia kũiganĩra macoki 1,000 na ndigiri cia mĩgoma 1,000 ng'ima. Ningĩ akĩgĩa na ariũ mũgwanja na airĩtu atatũ. Ũrĩa mũkũrũ akĩmũtua Jemima, na wa kerĩ akĩmũtua Kezia, na wa gatatũ akĩmũtua Kereni Hapuku. Na bũrũri wothe gũtingĩonekire andũ-a-nja athaka ta airĩtu acio a Ayubu. Nake ithe wao akĩmatua amũgai o hamwe na ariũ a nyina wao. Na thutha wa maũndũ macio, Ayubu agĩikara mĩaka 140, akĩona ariũ ake o na acũkũrũ ake, akĩaiya gũkahingia njiarwa inya. Nake Ayubu agĩgĩkua e mũthuri mũkũrũ ũtũũrĩte matukũ maingĩ mũno.
Naomba tuketi. Jehova wabariki. Basi tunaona mambo ya Ayubu, najua sisi sote tunajua mambo ya Ayubu. Niko pale kwa marafiki wale watatu wenye walifika to the level ya kwamba badala ya waongee mazuri ya Mungu walikuwa naongea mabaya. Waliongea wakaongea mpaka wakapita mipaka, wakaumiza Ayubu moyo. Kuongea, nasema kuongea. Ninajua kuna watu wakiumia wakiwa na bitterness waongee, afadhali hivyo, although si kwamba ninachangia hivyo, yote ni dhambi. Lakini hao waliongea wakaongea wakaongea mpaka sasa mbele ya Mungu ikawa ni dhambi. Mungu akakasirika. Ni nini ilitokea? Maana sasa wakati shetani alipatiwa nafasi, akienda kupeleka ripoti zake na kuaccuse Ayubu. Wakati alipewa nafasi ya aguze Ayubu, alimuguza ni kweli, na akawa katika hiyo hali ya uchungu. Hawa marafiki nao wakanja wakaongeza sasa, si, alikuwa na vidonda ni sawa, anakumbuka watoto wamekufa, ana mali na alikuwa rich. Nao marafiki watatu wakaongezea zaidi kwa mawazo, kwa moyo. Kwa hivyo hakuwa na amani. Basi tunaona nini? Kukiwa na every time jambo ikianza lazima iwe na mwisho. Na ninajua hivyo. Hata wewe uko na jambo yenye inakusumbua saa hii, ujue itakuwa na mwisho. Maana hata ya Ayubu ilikuwa hivyo, ikafika mwisho sasa washinda. Sasa ikafika mwisho kabisa. Wakati ilifika mwisho kulingana na record ya Mungu, maana kuna records za Mungu. Wewe ambaye unapitia mambo magumu, ambaye uko na watu ambaye wanakuteza, wewe ambaye uko na watu ambaye wanaongea mabaya kukuhusu, wewe ambaye uko na watu ambaye wanakufanya uumie moyo, ujue ni wakati wa hiyo jambo, lakini itafika mwisho. Maana kila jambo iko na wakati wake. Kula uchungu kabisa. Ninaomba ukunywe hiyo kikombe ya uchungu, lakini itafika mwisho. So ikafika mwisho wa nani? Wa Ayubu. Ya uchungu, uchungu ikafika mwisho. Lakini tazama, kulikuwa na kuongea, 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 kuongea. Mpaka wakawa sasa wako nje ya mapenzi ya Mungu. Sasa Mungu wakati, maana yeye ndiye mwisho, yeye ndiye Alpha na Omega, yeye ndiye mwanzo na mwisho. Mwisho sasa akaingilia. Wakati aliingia, alikuja kubadilisha mambo. Naongea na watu ambaye wako na vidonda kwa mioyo yao. Ninatangaza ya kwamba tumefika mwisho. Lakini kuna mambo kadhaa yenye tutasoma na Ayubu. Sijui kama itakuwa ni yako kulingana na ufunuo yenye utapata na kulingana na ufunuo yenye nimepata. Ya Ayubu, Mungu mwenyewe ndiye alikunja. Akanena na Ayubu, akamalizana na Ayubu, kisha akaambia hao marafiki sasa. Mwathani arĩkia kwarĩria Ayubu, agĩcoka akĩra hao marafiki sasa, the three of them. Kati alimalizana na Ayubu, akaenda kwa marafiki, na Mungu ananena na wewe leo. Sijui kama wewe ni among the, kama hao wenye tunasoma juu yao siku ya leo. Na wewe, hata na wewe Mungu ananena na wewe. Sijui kama uko pale na umeumiza mtu moyo, Kwa muda mrefu, Jehova ananena na wewe, maana aliniambia leo ndiyo mwisho. Ananena na wewe. Sijui kama uko pale na unangojea restoration. Labda uliguswa hivyo bila lolote, haukuwa na guswa. Ungali unateseka hata saa hii yenye ninahubiri. Na unasikia ya kwamba ni season ya restoration, na sasa yenye haina condition yote, tuko karibu kumalizia season hii. Sasa pastor anasema ni wakati wa restoration, 3 months of restoration, sijaipokea. Ni kwa nini? Wacha niongee na wewe nikuhudumie. Ujue ya kwamba Mungu anakujali, anakuelewa, anajua wakati wake. Jina la Yesu lipewe sifa. Na nasikia kwa wachache ni leo. Nasikia kwa wachache ni leo. Basi Mungu atanena na hao marafiki wenye wamekuumiza. Na ananena na wao. Ananena na wao na atanena na wao. Sio necessarily wawe kwa congregation yetu saa hii. Wanaweza wakawa wako ama sio lazima waweko. Atanena na wao, maana Mungu ako na njia nyingi za kufikia watu wake, maana wote ni wake. Atanena na wao. Wakati alinena na wao marafiki wa Ayubu, walipewa instructions, waliambiwa muende mtubu, na si mikono mitupu. Walienda kwanza Ayubu anaitwa mtumishi wa Mungu. Enda kwa mtumishi wa Mungu, uende ukiwa umebeba hiki na kile kingine, uende utubu. Hiyo ni nini? Ni kuhabu. Kwanza ukumbali, mimi nimeumiza mtumishi wa Mungu Rubeni moyo kwa muda mrefu, na mimi nitaenda kumwambia nisamehe. Sijui utatumia njia gani, sisemi utumie hii Ayubu, kulingana na venye Jehova atanena na wewe. Sisemi ya kwamba upepe kitu, lakini ikiwa utasikia kwa your spirit, hivyo ndivyo Jehova atasema, ili upokee healing, ili upokee restoration, itakuwa ni hivyo. Basi na wao hawakuongea lolote. Jehova akawaambia mtachukua dhabihu na mtaenda kwa Ayubu. Sikuenda hivyo tu. Walienda wakaomba msamaha, kisha wakaombewa na Ayubu. Wakati Ayubu naye alikubali, tuko pale kwa unforgiveness. Wakati naye, hii si jambo rahisi, ilikuwa ni ya muda, mtu anakuumiza moyo kila wakati, kila wakati. Sasa ndiye huyu amekuja ameanguka miguuni mwako kukwambia nisamehe. Asipokuwa ni neema nje, mtu anaweza kushindwa. Lakini maana ilikuwa ni mwisho sasa wa hii hadithi, hiyo safari, hiyo uchungu. Basi Ayubu wakati walikunja wakaanguka miguuni mwake na wakatoa dhabihu zao, aliwaombea. Matokeo ndiyo gani? Kwa mwenye anaongea anangojea restoration na amekuwa na uchungu mwingi. Mtu akisamehe watu, Jehova anapeana restoration. Hallelujah. Kwa hivyo kumbe ni sisi tumefunga restoration. Kumbe ni wewe umefunga restoration. Pomoa ukuta leo, pomoa ukuta, pomoa ukuta. Samehe ndugu yako, samehe dada yako, maana restoration imeachiliwa na Jehova freely. Jehovah want to restore your marriage. Jehovah wants to restore your work. Jehovah want to restore your health. Ondoa wenye umepepa. Jina la Yesu lipewe sifa. Ikiweko uchungu, ukiweko, ukiwa umebeba mtu, healing itakuwa inakuja, inaangalia mwenye anangojea, mwenye ameondoa, mwenye ameachilia, mwenye ameforgive. Basi tunasikia kwamba hao walienda wakachinja. Sisemi tuende tukachinje tafadhali, lakini ikiwa utasikia hii, mimi sijui kenye utasikia, lakini utasikia leo. Walitii. Kwanza hiyo ni kutii, kukumbali. Kumbali leo. Kumbali leo umetenda dhambi. Kumbali wewe ndiye unaumiza fulani moyo. Ninanena na wewe, ninanena na hata ikiwa ni mimi, hata mimi nanenewa na Jehova. Tukumbali, sisi sote tukumbali. Tuseme ndio. I say yes, yes Lord. I say yes, yes Lord. Yes Lord. Bado, bado Ruben. Oh, yes Lord. I say yes Lord.
Niko na mambo kadhaa, tafadhali usiingie kwa wimbo. Nikiwa nataka kuamsha watu waseme ndio, sema ndio. Ikiwa ni mimi, siku moja niliwaambia nilikuwa hapa nikahubiri mambo ya curses, laana za wazazi, na nikawaombea hapa na nikawapaka mafuta na nikaamini. Usiku huo Jehova akanionyesha baba yangu mimi, na ni mhubiri na sio kitambo, akaonyesha baba yangu. Wakati mmoja nilienda kuhubiri na juu ninajua baba yangu angenipa ruhusa, nilienda kwa mama yangu nikamwambia, mama, naenda Muthigini kuhubiri for 3 weeks. Nitaenda 3 weeks, tafadhali niombee ruhusa kwa baba. Nilijua baba atakubali. Na ninajiangalia nikiona tu, mimi sina dhambi, si nikwenda kuhubiri after all. Tulikuwa tunahubiri na baba yangu, tena ataambiwa na mamangu. We, kumbe wakati nilienda aliweka kwa moyo. So Jehova akanena nami huo usiku yenye nilikuwa ninawaombea laana za wazazi, akaniambia hata wewe uko na laana ya mzazi. Na si kitambo, miaka tuseme ni mwaka mmoja miwili imeisha. Ni venye siwezi nikakumbuka kabisa ni lini. Lakini si kitambo. Nafikiri ni wakati wa corona. Mimi usiku huo Jehova alinena na mimi, utaenda na zawadi. Si, tafadhali simwambii muende na zawadi, hiyo ilikuwa ni yangu. Nilienda na ngiri mbili, mzee akuweko. Nilienda na ngiri mbili na nikaenda nikapiga makoti mbele za Jehova, za mzee. Baba yangu ako hai, ako na miaka 91 something. Nikaenda nikamwambia baba yangu nimekuja. Juu niliota nikaona na nilienda na mzee. Baba yangu si mchaze. Nilienda na mzee, tukaenda mahali tukaomba tukumbalike na baba yetu, na baba yangu. Nikapiga makoti nikamwambia nimekuja kutubu. Kwa nini? Hata alikuwa amesahau, lakini ukumbuke aliweka wapi? Ngoro aliweka. Kumbe no kathie na gatenge njera na ona kabunjia ni bunjo cia ndui. Basi nilienda na nikatubu na akanisamehe na alicheka. Akaniambia hata nilisahau, lakini akanipe mfano, brother yako wakati alinifanyia hivi ako wapi? Kumbuka alikufa. Huyo mwingine ako wapi? Alikufa. Na ninajibu. So mimi nangojea yangu. Akaniambia all the same. Akachukua pesa na nilikuwa na soda tukakunywa pamoja, akanibariki. Na akaniambia hivi, enda uhubiri not only in Mwea mpaka nje ya Mwea. Na akaniambia hata mimi ikiwa nilikukosea nisamee. Sijui akina Ayubu atatoka wapi kati yetu. Jina la Yesu lipewe sifa. Ninaomba na mtu awe na hiyo moyo wa kunyenyekea. Mzazi mtoto akija kwambie nisamee, kubali. Mayate mabinda makuiga ngiranji, toa ngiranji. Ungependa restoration? Sijui kama kuna mtu anangojea restoration kati yetu. Ikiwa kunaye ainue mkono wake juu. Sawa, tuweke chini. Maana sisi karibu zote, hata mimi, basi tunanenewa na Ayubu. Labda uliguswa na hakuna kitu ulifanya. Hauna dhambi yoyote ile, lakini shetani alipata kamwanya tu. Nikumbali nimuuze, nikumbali tu nimuguze. Marafiki wananenewa leo. Wazazi wananenewa leo. Wives and husband wananenewa leo, watoto wananenewa leo, pamoja nami pastors wananenewa leo, hata mimi ninanenewa leo. Nikiambiwa enda unyenyekee chini ya mase, nitafanya hivyo. Jina la Yesu lipewe sifa, maana ninataka restoration. Ikiwa utakataa kukumbali huyo mwenye atakuja kukwambia nisamee, ujue umefunga nini? Ai. Utakaa bila watoto, utakaa bila mali, utaishi na uchungu. Jina la Yesu lipewe sifa. Vile alikumbali na wakasameana, basi Jehova tunasikia, wacha tusome pale kiti na Kikuyu. Jehova alifanya nini? Jehova alifanya nini? Walienda kwanza, wewe ambaye wewe ni rafiki, wewe ambaye ni umeumiza mtu moyo, kwanza uende.
Amen.
Kumbali uende.
Amen.
Sema hakika nimeumiza Rubeni kwa muda mrefu, mimi nitaenda nimwambie nisamee. Wacha ungwana, wacha pride. Wacha pride. Unataka restoration, kumbali, nyenyekea uende. Jina la Yesu lipewe sifa. Basi tunahubiriwa na Ayubu. Aya thutha ũcio. Sasa this is after forgiving. Na akimahoera. Thutha ũcio.
Tondũ ũcio 10.
10 10 20 10.
Na hĩndĩ ĩyo ahoeire arata ake, Jehova akĩgarũrania ũhoro wa Ayubu Wa ũguo aikaire agwetwo nĩ thĩna.
Kwanza tuende tunyamazie pale. Wakati utakubali na uforgive mwenye atakuja kukuambia nisamehe, Mwathani niye kugarurania maundu maku. Unaona venye nimefanya mkono? Jehova atabadilisha yote. Kugarurania, kugarurania. Unajua kuna watu wamekuwa na uchungu wa marriages, kuna watu wamekuwa na shida za biashara. Jehova atabadilisha yote. Jehova atabadilisha yote katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Lakini ninaona kuna watu wakienda kuambiwa sorry, usikie inatoka kwa moyo, tafadhali si mdomo. Ni kwa moyo. Either ni wewe utaenda kusema sorry ama ni mwenye ataenda kusema sorry, itoke kwa moyo. Jehova anaangalia mioyo.
Amen.
Usiende kupretend, Jehova anaangalia moyo. Jina la Yesu lipewe sifa. Mwathani akigarurania maundu mao. No wende Ngai agaruranie maundu maku. Samehe. Samehe mwenye alikukosea. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Kumbali, kumbali nilikosea mtu fulani, uende uombe msamaha.
Amen.
Tuendelee. Kate.
Na hĩndĩ ĩyo ahoeire arata ake, Jehova akĩgarũrania ũhoro wa Ayubu wa ũguo aikaire agwetwo nĩ thĩna.
Tuendelee.
Jehova agĩkĩhe Ayubu indo maita merĩ ma iria aarĩ nacio mbere.
Twice. Akimucokeria utonga wake. Kumucokeria ndio restoration.
Amen.
Alipewa mara ngapi?
Mbili.
Alipewa mara ngapi?
Mbili.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Alipewa mara mbili. Tuendelee.
Hĩndĩ ĩyo ariũ a nyina othe.
Unajua sasa kuna watu hapa kati yetu, watu watashangaa na kuanza kusema ati wameabudu shetani. Mimi sijui kwani Mungu wetu hana kitu. Tondu mekuhewa maitere, mekuhewa maitere.
Amen. Amen.
Ati watu wataanza kusema ya kwamba ati wanaabudu shetani.
Hallelujah.
Mungu wetu ako na kila kitu katika store yake.
Amen.
Na kumbuke ni yeye analeta restoration, sio shetani.
Nĩguo.
Ni yeye analeta restoration. Kwa Ayubu sijui yako itakuwa mara 3 ama 10.
Amen.
Mimi sijui ya Ayubu ilikuwa mara
Mbili.
That is restoration.
Amen.
Aha, ilikuwa ya aina gani? Tuendelee.
Hĩndĩ ĩyo ariũ a nyina othe, ona aarĩ a nyina othe, ona andũ othe arĩa maarĩ a thiritũ yake mbere, magĩũka kũrĩ we, makĩrĩanĩra irio nake gwake nyũmba.
Aha, tufikishe pale. Ninajua kuna mtu amepoteza marafiki kwa sababu ya shida yenye ako nayo. Pia ningekuwa mimi ni wewe ningeinua mkono.
Amen.
Ninenee anga yako. Nani huyu amepoteza marafiki kati yetu?
Wengi, mimi.
Kumbe wako. Ukifanya kulingana na venye maandiko inasema leo, watakutafuta.
Amen.
Na watakutafuta mikono mitupu, wengine watawekwa mizigo.
Amen.
Wiki hii niliona mtu ambaye aliwekwa mzigo akakuja hapa kanisani.
Amen.
Alikuwa na mzigo. Kwanza niliota alikuwa mama akiwa amebeba mzigo mzito, na ilikuwa ni mzigo wangu. Hatukuwa tumekosana na yeye, lakini ni Jehova watume. Jina la Yesu, maana ni wakati wa restoration.
Amen.
Jina la Yesu, na ndio maana nasema Yesu amenitendea mema.
Amen.
Ya kwamba niko na ujasiri nikisema Yesu, Yesu anaweza. Ukisamehe, usiweke mambo yatakuja ni sawa, lakini usiweke. Kama vile kuna kuwa na inlet, kuna nini mase? Ongea haraka. Kukiwa na inlet kuna nini? Na ndani yako kuwe hivyo.
Outlet.
Miriam ongea na mimi.
Amen.
Basi ikiingia kutakuwa na nini Miriam?
Kutoka.
Ai, kwani hao hawajui kuongea? Tuongee na wewe Keti, na itendeke hivyo kwako Keti. Yakiingia mambo yakiingia, maana yataingia. Kuwe na nini Keti?
Ya kutoka.
Haleluya.
Amen.
Na yale yameingia kutoka siku ya leo na itoke leo. Nasema itoke.
Amen. Amen.
Itoke.
Amen.
Iondokee utajiri wangu.
Amen.
Iondokee mali yangu.
Amen.
Iondokee. Jina la Yesu.
Amen.
Unajua ikitoka sasa, ikitoka healing inakuja.
Hallelujah. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Healing inakuja, mali inakuja, mashamba yanakuja, gari inakuja, marriages inakuja, businesses zinakuja, pesa zinakuja.
Amen. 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 Amen.
Jina la Yesu lipewe. Ondoa sasa na kuwe na outlet ndani yako.
Amen.
Kuwe na outlet ndani yako.
Amen. Amen.
Rima seke yanda.
Amen.
Kutoka siku ya leo usiweke mambo.
Amen. Amen.
Jehova na ape watu neema.
Amen.
Mpokee hiyo neema. Pokea hiyo neema.
Amen. Amen.
Ukipokea na ni uchungu, unapewa neema ya kutoa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Marafiki watakunja.
Nĩguo.
Nasema marafiki watakunja. Kuna marafiki watatumwa kutoka siku ya leo.
Amen.
Na hata hapa kanisani kuna watu watarudi kuomba msamaha.
Amen. Amen.
Kwenye wako juu wananisikia, naomba wanisamee na nimewasamee.
Amen.
Wale ambaye nimewahi kosea, naomba wanisamee.
Amen.
Na kwenye wako wakija kuomba msamaha, tafadhali usisikie haya, I am ready to forgive you, maana I am waiting for my restoration.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa. Mimi siwezi nikafungia restoration yangu.
Hallelujah. Amen.
Niko na outlet ndani yangu.
Amen.
Nimepewa hiyo neema ya kutoa. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Naona kuna watu wamefunguliwa macho siku ya leo.
Amen.
Usikae ukiwa umefungia bitterness.
Amen.
Hallelujah. Kila mara ni kutoa, ni kutoa ikiwa unataka kusonga mbele.
Amen. Amen. Yes.
Basi alipewa nini? Tuendelee Kate. Namalizia tafadhali, najua niko past time.
Magĩkĩmũrĩrithia makĩmũthathayaga tondũ wa ũũru wothe ũrĩa.
Kumbe ana kwina andu meguka kwambiria kuchangia, wanaona baraka na wanasema oi pole pole. Na mbeleni ni kukwaria. Mbeleni ni kuongea juu yako, lakini watatumwa na Jehova, watawekwa mzigo.
Amen.
Na watakuja mikono mitupu na furahia pale. Watakuja kukuinua tena, kukujenga tena, watu wa kukujenga tena wanakuja.
Amen. Amen. Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Oh yes, Lord.
Enda 13 Kate, enda kwa 13 ili nimalize.
Ningĩ akĩgĩa na ariũ mũgwanja na airĩtu atatũ. Ũrĩa mũkũrũ akĩmũtua Jemima, na wa kerĩ akĩmũtua Kezia.
Twende 15.
15. Na bũrũri wothe gũtionekire andũ-a-nja athaka ta airĩtu acio a Ayubu. Nake ithe wao akĩmatua amũgai o hamwe na ariũ a nyina wao.
Ningetaka kutabiria mtu kati yetu ya kwamba wakati wa restoration kenye utapokea kitakuwa beautiful.
Amen.
Gigukorwo kindu kithaka.
Amen.
Na mimi naongezea nikiwa na mafuta ya Jehova kiwe permanent.
Hallelujah. Oh yes.
Na kiwe permanent.
Amen.
What Jehovah shall do to you as from today, iwe permanent.
Amen. Oh.
Pokeeni hiyo neema katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Kumbe niwe utumite ona mutigake kinyumba kiega ni ngiranji. Umuthi twaiga tugie na andu outlet.
Amen.
Tugie na outlet nigetha restoration yuke.
Amen.
In Jesus Christ name.
Amen.
Gutionekire iritu athaka taya maundu maria Ngai ekumuhe megukorwo mathaka.
Nĩguo Mwathani.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Bũrũri wothe nĩ gũkũmenyeka kwĩna restoration ĩkĩkĩte.
Nĩguo Mwathani.
16.
16.
Hapo ndipo namalizia.
Na thutha wa maũndũ macio, Ayubu agĩikara mĩaka 140, akĩona ariũ ake na acũkũrũ ake, akĩaya gũkahingia njiarwa inya. Nake Ayubu agĩgĩkua e mũthuri mũkũrũ ũtũũrĩte matukũ maingĩ mũno.
Githĩ ti niĩ ũcio rĩu? Githĩ ti niĩ ũcio?
Amen.
Gũkinya mĩaka 70 ngacokia ta 50.
Yes.
Yes. Inakuwa hivyo.
Amen.
No waktitika gutitika gutitika. Tutaona tu miaka ina unarudishiwa miaka.
Amen.
Si unakuwa na asas, unakuwa na nini, unakuwa na nini, unakuwa na nini. Lakini ikiwa utakuwa na outlet leo, hata kuongezewa miaka, utakuwa renewed, unakuwa renewed, maana uko na amani.
Amen. Amen. Amen.
Uko na amani kwa moyo wako na mawazo. Jehova tusaidie siku ya leo.
Amen. Nĩguo.
Jehova tusaidie siku ya leo. Ninaona watu ambao wanaumia, lakini iko hivyo. Hata kwa pastor iko hivyo. Ni maandiko. Nasema ni maandiko. Usipofanya hivyo basi utasikia tukifanyiwa, tukirejeshewa mali yetu, tukiendelea tukitengenezwa, tunaongezewa miaka. Hata setani akiomba ruhusa, tunakaa kwa hiyo season ya uchungu. Season ikiisha, hao wenye wanatumika wanakomandiwa na Jehova. Tukiwasamehe tunakuwa restored. Tunakuwa restored. Jehova kutoka siku ya leo atupe neema ya kusamehe. Maana usiposamehe, enda usome katika Isaiah 59. Mutigecirie Jehova ndaiguaga.
Ĩ inyuĩ mumaga njĩra-inĩ cia Jehova. Ni Jehova ananena nasi hivyo. Ukumbuke tulianza kusikia nini? Unforgiveness is a sin. Na dhambi ndizo zina tumbroko si katikati yetu na Jehova. Kwa hivyo Jehova anatusikia, tuwe na outlet kutoka siku ya leo, tuwe na watu wa kuomba msamaha, tuwe watu wa hata sisi wenyewe kukubali dhambi. Tukubali. Naomba wale wamesikia ujumbe wa leo, tafadhali kutoka siku ya leo ukubali dhambi, uende uombe msamaha. Unangojea restoration na kuna mtu umemuumiza moyo, enda uombe msamaha. Na kisha Jehova ataachilia restoration katika jina la Yesu Kristo. Usipofanya hivyo, basi utaona wengi wakibarikiwa, wengi wakisonga mbele, wengi wakikumbukwa na Jehova, ukiwa pale pale utaachwa venye ulivyo. Naomba tusimame. Unasema ndio, sema ndio, nasema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, mimi nasema
Ndio,
sema ndio,
nasema ndio,
Masia, sema ndio,
nasema ndio, Ndio Bwana, ndio Bwana, nasema
Masia, sema ndio kwa neno la Yesu. ndio. Uko pale na umesikia neno la Mungu na unasikia ugumu wa kuambia mtu sorry ama nisamee. Anja hata hujawahi mwambia nisamee. Ama uko pale na unatumika tu kumuumiza moyo, kumuumiza moyo na kummaliza, hata hujui kama unatumika na unapenda usaidizi kutoka juu mbinguni. Jehova akusaidie kutoka siku ya leo. Uko pale na umesikia kwamba umefika mwisho na Jehova anataka kuachilia restoration. Kwa katika hiyo hali yote umejua uko wapi, inua mkono wako juu, ni neno la neema juu yako. Alafu tuingie kwa Holy Communion. Tumesema ndio Baba, tumesema ndio pamoja nami. Na njia moja ama ile ingine hata mimi ninalemewa. Kuanzia na mimi naomba neema kutoka juu mbinguni, naomba outlet tena, naomba outlet yangu iwe na neema kubwa, neema kubwa subscribe Jehova, kama vile unaenda kuniinua Jehova, ninaomba neema kubwa. Na watu wako mfalme, hata na wao Mungu wa Israeli nawaombea neema, nawaombea neema Mungu wangu. Wengi wanashindwa na kuteremuka, wengine wanatumika kumaliza watumishi wa Mungu Jehova, wengine Jehova wamejawa na vidonda. Tazama wakati kama huu, ikiwa utakuja mfalme, sijui kama si zote pamoja nami tunaweza kuishi na wewe, tunaweza kuenda mbinguni na kuishi na wewe, kwa sababu tumejitengenezea ukuta katikati yetu na wewe mfalme. Tusamehe Baba, tusamehe Mungu wa Israeli, tusamehe mfalme. Wengine Jehova ukawape neema ya kwenda kuomba msamaha, wengine ukawahabu mfalme, wakanyenyekee Mungu wa Israeli na kuachana na ungwana, ukaondoe pride ndani yao katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao wanatumika na waanjui, ninaomba Mungu wa Israeli ukawapandilishe katika jina la Yesu Kristo. Na wale ambao wako kama Ayubu na wako kati yetu, wapokee restoration. Pokeeni restoration, pokeeni restoration, pokeeni restoration katika jina kuu la Yesu Kristo. Kanisa tuseme amen, amen, amen. Naomba tuketi.